Jamaa naye nitamkuta kweli. Ah, sema anazingua. Mbona nitafute hata kwenye simu. Sio message yake. Anazingua.
Hey, mshamba.
Eh?
Mambo.
Poa, ni aje?
Safi mzima.
Mzima tu.
Uko poa?
Niko poa.
Samahani mara moja.
Niambie.
Safi za kwako.
Safi tu za asubuhi.
Nzuri za wewe.
Poa, kwema.
Unakaa mtaa huu?
Ya, nakaa hapo chini. Nakaa eti hapo chini. Ukipita hii barabara ukiachana na hayo maduka kwa hapo mbele hivi.
Oh.
Sema hapo kuna mshikaji namfuata hivi mara moja. Nilikuwa na shida naye. Niambie, kwema lakini.
Sijai kukuona huu mtaa.
Ah, ndio hiyo. Ah, sio sikai mtaa huku.
Eh.
Mimi nakaa huku. Wewe umesema unaelekea hivi.
Eh, mimi naenda hivi.
Ukiyapita tu hayo maduka hapo unakoenda, kwa mbele mimi ndo nakaa hapo.
Oh.
Niambie.
Poa. Nilikuwa nahitaji unipige picha baadaye.
Mzima. Nilikuwa nahitaji picha.
Eh.
Unajua hapa nilikuwa najaribu kuvuta picha, wewe nimekuona wapi? Kila nikijaribu kutafakari, yani kila nikivuta hii.
Oh.
Sema dada ananifananisha au kuna sehemu ameshawahi kuniona.
Jamani.
Ah, sasa nimekumbuka unaitwa nani vile? Ah, nani? Opla.
Umenisahau kirahisi hivyo jamani kweli?
Ah, so unajua wateja wengi. Alivyozungumza mambo ya picha hapo ndo nimekumbuka.
Ah bana, usiwe hivyo jamani. Kwani unanisahau kirahisi hivyo?
Ah, niambie lakini.
Niko poa, nahitaji picha baadaye.
Ah, unahitaji picha?
Eh.
Ah, unahitaji picha baadaye saa ngapi? Asubuhi hii baadaye au mchana ama jioni?
Ah, ah. Mchana.
Mchana.
Eh, mida ya mchana hivi ndio nahitaji picha.
Okay. Ah, okay, sawa.
Mm.
Hamna shida. Na location je?
Location?
Kuna sehemu umebuki au?
Hapana. Kwani wewe jamani ndio unajua mimi najulia wapi? Mimi sijui popote.
Ah, okay, sawa basi.
Nategemea wewe ndio unielekeze.
Hamna shida. Ah, kama vipi mimi baadaye nitakuelekeza. Sasa unajua saa hizi asubuhi asubuhi, baadaye nitakuelekeza nini?
Mm.
Ah, tutajua sehemu gani ya kupiga.
Haya, mimi naenda hivi.
Ah, poa, baadaye basi.
Haya, poa.
Haya.
Haya, bye.
Ah, poa. Kuna viumbe vimeumbwa jamani katika hii dunia. Mtoto kipo tabu kabisa. Hatari sana.
Mwenye mshamba huyu. Siku ile sijui ilikuwaje. Ngoja nimpigie. Eh, halo. Vipi mshamba? Mzima, sijui wewe. Hivi kwanza kabla ya yote nikuulize. Ile juzi mlimalizana vipi na mke wako? Ameondoka? Koo mmeachana naye? Umeachana naye, umeachwa? Eh, mwenzetu pole. Ah, nimekaa hapa nimekumbuka ile tukio lililotokea, nikasema nikuulize, ila pia kama mmeachana naye pia afadhali. Kwa nini? Sisi mwenzetu tuenjoy hapa haraka haraka, vile nilikuwa naogopa mume wangu asije akakukuta. Mara mbaya tunafumwa na mkeo. Jamani. Eh, nilikuwa nataka uje. Mume wangu hayupo, amesafiri. Ah, ameenda mkoani. Hawezi rudi leo bwana, wala kesho, nahisi wiki ijayo. Uje basi jioni. Eh, nyumbani. Na poa. Na umeachana? Sisi tuenjoy.
Wanafaidi. Ah. Nice.
Mshamba, naona picha za nguo hii inatosha. Naomba unisaidie kubadilisha nguo.
Unasema? Nguo
Za nguo hizi zinatosha.
zinatosha?
Eh, nataka nibadilishe nguo.
Ah, kweli.
Naomba unisaidie.
Hamna, wewe ingia tu badilisha hiyo nguo, si nani kabisa hiyo bosi wangu.
Hapana, naomba unisaidie.
Hmm?
Naomba unisaidie.
Nikusaidie?
Eh.
Wewe badilisha tu bwana.
Ah, naomba unisaidie.
Eh?
Naomba unisaidie nibadilishe nguo.
Kwa hiyo unataka kubadilisha nguo kweli?
Eh, nataka nibadilishe nguo.
Kabisa kabisa.
Eh.
Ah, mimi naogopa bwana. Wewe si ubadilishe tu.
Ah ah.
Hmm?
Njoo bwana.
Hmm?
Njoo.
Nije kweli?
Eh, njoo.
Nikubadilisha kweli?
Eh.
Ah, jamani, si mitihani tena hii.
Ah ah.
Hmm? Ndio unataka kubadilisha nguo?
Eh.
Ah, sasa.
Mshamba jamani. Mbona umenibadilisha nguo haraka haraka hivyo?
Ah, sasa haraka haraka wapi? Mimi si huku njiani watu wakija wakitukuta huko inakuwaje?
Ah, imekuwa haraka sana. Hata hivyo, sitaki tena unipige picha.
Eh?
Sitaki tena unipige picha.
Unataka tuendelee?
Ah,
Tuendelee kubadilisha nguo huko ndani?
nataka baadaye uje unipige picha.
Ah, baadaye.
Eh, kule nyumbani.
Ah, okay, sawa, hamna shida.
Eh. Eh.
Mimi nilijua unaniambia eti sitaki tena picha, ngajua labda unataka kumalizia tena hilo swala humo ndani ya kwenda kubadilisha nguo.
Ah, ah, unaona mazingira yenyewe huku ni porini, kwa hiyo nataka uje unipige baadaye nyumbani.
Ila wewe mwalimu wako fundi.
Uje bwana baadaye.
Nani kakubadilisha? Eti kakubadilisha mpaka nachapia. Nani kakufundisha kubadilisha nguo hivi? Yaani mpaka umenitoa jasho isi. Mbona imekuwa nzito hivyo kubadilishika?
Ah, jamani.
Unataka kurudisha tena huko ndani? Ah, ngoja tu mimi nifunge vitu vyangu bwana.
Ah, ah, baadaye.
Kwa hiyo baadaye.
Aya, baadaye.
Hiyo haupigi nayo tena.
Ah, ah, sitaki tena.
Hautaki tena picha.
Eh.
Ah, poa basi.
Aya.
Ah. Wanawake. Niambie.
Yaani mshamba wewe, jana kupigia simu, wanaambia sijui umelala, sijui umechoka, sijui una usingizi. Akati kuna mahali nilikuona.
Lakini unajua umenichosha jana wewe. Unataka unibadilishia nani hiyo story sasa.
Nimekuchosha na nini?
Eh? Wewe Tanzania wewe ile mambo kupiga piga picha usiku kucha. Ai jamani. Lecho taniua ujue.
Yaani mshamba wewe, nimekwambia hapa hivi topic naona unanipotezea. Jana ulikuwa wapi?
Topic gani topic? Jana. Jana saa ngapi?
Nilikuona na mdada fulani hivi mweupe mweupe, mwembamba.
Jana.
Jana ndio.
Mimi mbona sikuwa na mwanamke yoyote yule. Jana mimi nilikuwa niko nyumbani wakati ulivyonipigia simu nikakwambia kabisa mimi niko nyumbani.
Huo mdada. Mshamba nilikuona eti hata ubishi.
Ah, nilikuwa na edit na umeme ulikuwa umekatika. Si muda ule ulionipigia simu.
Ndio, nimekuona na mdada mweupe mwembamba. Mlikuwa mnashikana shikana, sijui mnabusuana, sijui mlikuwa mnafanya nini. Ndio.
Hamna, kile kimodo kilikuwa kinanidai tu picha. Alafu mimi na vimodo wapi na wapi? Baby. Mimi na vimodo mimi ushai kuona wapi?
Unakumbuka
Kwanza hata kwenye kuposti sasa si alikuwa anadai picha zake, ndio maana mimi nikasema ah, hamna, alikuwa kanikunja tu, tumeshikana wapi huko, kanikunja tu pale anataka picha zake.
ndio mshikane hivyo.
So mimi ndio hivyo nikaona hapa tutakosana na wewe, nikaamua tu nikwambie hivyo. Lakini mimi na vimodo. Kwanza kwenye peji yangu mle mpiga picha mshamba ushai kuona kuna mwanamke mwembamba?
Tajua leo umeamua kubadilisha ladha, umeachana na matanda msaizi.
We dada kama hivi mtu supu supu nyama nyama, mimi nikachukua kimodo kile. Unajua vile kama viupepo. Yaani kama vikaratasi kifanya hivi kimeruka. Yaani hata nilipokuwa napiga picha muda ule picha zake nilipokuwa nazipiga, nikipiga hivi piga napeperusha na upepo, basi nawekea mawe, nawekea vimawe.
Ah.
Muda mwingine mpaka namfunga na kamba.
Mshamba ni muongo.
Funga hadi na kamba yule. Ili asipepeuke kwenda huko pembeni. Mimi.
Sasa wewe nitakuloga. Wewe endelea jishauri sijui
Yeah, mimi sasa bwana nikiamka nyama nyingi, yani nikiweka mkono hivi, mkono liko juu juu, mkono liko juu juu.
kilima hichi.
So ikisema ukiweka kama nimejishika mwenyewe, mambo gani?
Ah, vibaya hivyo.
Ah, ndio hivyo bwana. So kwa hiyo mambo mengine. Nani tena? Wewe majirani zako wameanza.
Igonga hii, igonga mbele.
Mimi sitaenda kugonga na mume wangu.
Ah, mume wako wewe si umeniambia arudi kwanza leo, sijui anarudi lini.
Sasa mimi si nashangaa.
Mbona huyu mtu gani wanagonga kayo huko mkoleni? Anagonga gonga. Afu mbona nani?
Nani?
Ndio unaniuliza nani tena?
Ya Rabbi.
Basi.
Mume wangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe sikiliza.
Mm.
Huyu ni mume wangu.
Mm.
Cha kufanya hapa.
Mm. Hapo kwani huku siwezi kuingia huku chini.
Hauwezi kuingia kusema kusikiliza.
Mm. Mm.
Nikifungua mlango hapa unatoka mbio, unatoka mbio sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nifungulie basi. Fanya hivi.
Haya.
Sema
Unafanyaje? Mbona unachelewa?
nakuja mume wangu.
Ah, basi sawa.
Wewe sikiliza. Nikiwa kufungua mlango unatoka mbio sawa.
Sawa sawa sawa.